Right, mambo vipi? Kama kawaida, mzazi Willy M Tuva. Leo naweza nikasema kwamba ni siku ambayo haitaisahaulika, maanake ilikuwa ni tarehe kama ya leo ambapo tuliweza kumpoteza msanii mkongwe kwenye muziki wa Bongo Flava Albert Mangwair, ambapo alifariki siku kama ya leo tarehe 28 mwezi Mei mwaka 2013 kule Afrika Kusini. Aliweza kufanya muziki mingi sana, alitoa hits nyingi sana, aliweza kutamba na kazi ambazo alifanya kama vile Mikasi, kuna kazi kama Kimya Kimya alifanya na J Mo, alishawahi kufanya collaborations na wasanii mbalimbali. Lakini leo kwenye Mseto East Africa nitakachofanya ni kwamba nitakupatia fursa ya kuweza kusikia wasanii wawili, mmoja kutoka nchini Kenya na Tanzania, kuweza kujua je, wanamkumbukaje msanii Albert Mangwair. Kwanza kabisa ni Mwana FA. Je, Mwana FA, ukizingatia kwamba ulishawahi kufanya kazi na Albert Mangwair, unamkumbukaje Albert Mangwair?
Mi namkumbuka Ngwair kama mtu wa positive vibes na mtu ambaye namuona alikuwa hawezi kuwa na lengo baya towards anybody. Ni mtu ambaye ukikuta amekosana na mtu, akili yako ya kwanza inakujia kwamba huyo mtu mwingine ndo ana matatizo moja kwa moja. Mtu wa aina hiyo. Na kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba alikuwa permanently inspired. Wakati mwingine kama mwandishi ukiwa unashindwa kupata vibes za kutengeneza mziki mzuri, all you do ni kuhang na Ngwair tu, na mkiachana wewe unaweza kuwa unapata vibes zako ukaenda kutengeneza mziki wako vizuri tu. Mimi namwangalia kama sio tu mwanamziki lakini rafiki, mtu mmoja ambaye mimi na yeye tulikuwa tunapatana kwa sababu hakukuwa na mambo mengi. Hata mimi sipendi bad vibes kusema kweli, yani mahali popote ambapo kuna vibes ambazo sizielewi elewi siwezi kusogea, sio sehemu zangu favorite. Na uwezo wake pia, una marapa wachache ambao wanaweza ku freestyle namna yake. Kwanza sijui kama hapa East Africa yote kuna mtu anaweza ku freestyle kama Albert Mangwair, dead or alive. Na kitu cha pili, alikuwa pia na uwezo wa kutengeneza club bangers na radio friendly tracks kwa kuongezea na hiyo uwezo wake wa kufreestyle. So anakuja kama full package ya msanii wa hip hop ambacho sio kitu rahisi sana kukipata. I know a lot of cats ambao wanaweza kufreestyle japo sio kwa kiwango chake, lakini hawawezi kutengeneza nyimbo ambazo ni rafiki sana kwa media houses. I know a lot of kids ambao wanaweza kutengeneza nyimbo rafiki sana kwa media houses, wakatengeneza ma club bangers, lakini sio good freestylers kama alivyokuwa marehemu Albert Mangwair. So namkumbuka kwa mengi kusema kweli, na niseme kwamba mziki aliyotuachia unamfanya abaki hai, na kwa hilo tunamshukuru Mungu.
Naam, inagusa kwa kweli ukishuhudia pale ambapo Mwana FA ametoka na pale yale ambayo ameyapitia na kumbukumbu zake kwa msanii Albert Mangwair. Tukirudi hapa nyumbani nchini Kenya, Frasha ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaheshimika sana hapa nchini Kenya. Anatokea kwenye kundi ambalo liliweza kutamba sana, kundi la P Unit ambao mpaka leo ni kundi ambalo limebeba jina kubwa kwa sababu lilikuwa na wasanii ambao ni wasanii wakubwa, nikimzungumzia Frasha mwenyewe, Boneye pamoja na Gabu. So kwa upande wa Frasha, sijui Frasha unamkumbukaje Albert Mangwair?
Marehemu Ngwair sisi tunamkumbuka vizuri sana. Ngwair alikuwaga one of our closest artists in Tanzania because wakati wetu tukiwepo tulikuwa tunaenda Tanzania sana, so we had a lot of rapport. Na Mangwair ni one of the artists that yeye akiwa na Professor J walikuwa wametuchukua, wametukubali sana tukiwa pande za Tanzania. Na kitu namkumbukia ni kwamba kuna wakati tumeenda show na Boneye aliingia kwa changamoto fulani, sitaki kusema kwa redio, kabla ya show, na marehemu Mangwair kama si yeye sidhani Bonio siku ange perform kwa sababu angepigwa vita ingine hapo nje ya club mbaya sana, kwa sababu tumbo ilikuwa na msokota na alifanya mambo fulani. Yeah, so I think Mangwair, rest in peace, yani marehemu, such a talent. Yani tulikuwa tumefanya ngoma na yeye pia, bahati mbaya tu kuweza kuziproduce.
Hizo siku, but yeah, it was such an amazing talent. Yeah, yani namrespect sana kama artist.
Alright, naam, umeweza kusikia mengi kwa wewe na kwangu mimi, naweza nikasema kwamba sote nafaa kufahamu ya kwamba njia yetu ni moja, lakini kitu cha msingi ni kile ambacho unakifanya leo na kumbukumbu ambazo utaacha duniani. Jiulize, je, wakati ambapo utatoka kwenye dunia watakumbuka kwa kitu gani? Ni kitu gani ambacho umekifanya ambacho kitabaki kuwa kumbukumbu? Tunamkumbuka Albert Mangwair kwa mengi sana, na kuachia fursa na kuachia tafakari na kuachia pia fursa ya kuweza kuyatafakari niliyosema, na pia kuweza kumkumbuka Albert Mangwair kwa kuweza kufurahia muziki yake. Niite mzazi Willy Tuva. Kumbuka kutufuatilia kwenye social media platforms ambao ni Mseto East Africa kwenye Facebook, Twitter @MsetoEA, Instagram Mseto E Africa, na isitoshe subscribe kwa YouTube channel yetu ambayo ni Mseto East Africa. Bonyeza alama kengele, Mseto ikuweke mbele. Mzazi, nimemaliza.